Tuliona ni vyema kutumia ule wajibu wetu tuliopewa na chama chetu cha Mapinduzi kama jumuiya, yale majukumu yetu matatu yanayohusiana na elimu, malezi na mazingira. Hivyo kwenye kipande cha malezi na maadili, ndio maana leo hii ukaona tumeyafanya kwa vitendo kwa kuwakutanisha vijana wetu ambao wapo kwenye vituo mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke, ili nao waweze kujiona wapo sehemu ya jamii, na sisi kama viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali tuko pamoja nao. Kwa hiyo kwa maneno yenu mazuri viongozi wangu wa kiimani, lakini pia kwa maneno mazuri ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuseme tunashukuru sana kwa kutupa maneno mazuri, lakini pia hili litakuwa ni mwendelezo katika kipindi hiki cha miaka 5 tutakapokuwa madarakani, na inshallah pale palipokuwa na mapungufu basi tunaomba tusameheane, lakini kwa kuwa siku zote safari ni hatua, basi naamini katika hili pia tumejifunza vya kurekebisha. Basi naamini mtakapokuja mwaka utakaofuata inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka hai, basi naamini kutakuwa na mengine makubwa zaidi ya hayo. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana.